Utakuwa umelisikia sakata la Bernard Morrison ambaye ni mchezaji wa ama alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hivi karibuni pia ziko baadhi ya picha ambazo zimesambaa, lakini pia mahojiano ambayo yamefanyika akionekana kurejea nchini Tanzania. Baadhi ya watu wakisubiri kuona ni kitu gani ambacho watakifanya. Taarifa nilizo nazo ni kwamba Bernard Morrison huenda akawa amemalizana na klabu ya Young Africans kama ni mkataba ambao amekuja kusaini, ambako kiungo mshambuliaji Mghana Bernard Morrison Jumanne alirejea nchini Tanzania, huku pia akitumia njia kitofauti kuwaaga mashabiki wa timu hiyo. Mghana huyo pia amerejea nchini akitokea nyumbani kwao Ghana alipokwenda kwa ajili ya mapumziko mafupi. Hii ni mara baada ya kupewa ruhusa ya kutoka kwa uongozi wa timu hiyo. Kiungo huyo inaelezwa kuwa tayari ameshamalizana na timu yake ya zamani ya Young Africans mara baada ya kufikia makubaliano ya kusaini kimya kimya mkataba wa miaka miwili. Morrison huenda akatambulishwa Agasti 15 mwaka huu mara baada ya mkataba wake kumalizika Agasti 14, ikiwa siku moja kabla ya usajili wa wachezaji wa kimataifa kufungwa na CAF. Nyota huyo pia asiyeishiwa vituko mara baada ya kutua nchini aliandika ujumbe wa kuaga mashabiki wa timu hiyo kupitia moja ya kurasa zake za kijamii uliosomeka hivi: mara nyingi tunakatishwa tamaa na wale tunaowapenda na kuwaamini, lakini wacha nifanye hadithi yangu kuwa fupi na rahisi. Nahitaji vipande 100 vya jezi ya Simba kutoka kwa mashabiki waaminifu, niwape marafiki zangu wa nchini Ghana. Hii ni kutokana na ninyi mashabiki kuniaga, kwa sababu nilikatishwa tamaa ikiwa nitaendelea kusubiri kupata moja kwa moja kutoka klabu yangu. Tafadhali, hii ameandika hivi: tafadhali andika jina lako nyuma na namba 3, na atakayekuwa tayari kunipatia napatikana Sea Breeze Mbeya B, Mbezi Beach, na anaweza kunipigia kwa nambari ya simu 0745 46 0326. Nimefika Dar es Salaam, nitawakumbuka wote. Ndivyo ambavyo Bernard Morrison ameandika kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali. Pia zimekuwepo taarifa mbalimbali ikiwemo kwa mchambuzi wa soka hapa nyumbani Kassim Dauda ambaye amethibitisha kwamba Bernard Morrison ameshakwisha kusaini mkataba na klabu ya Young Africans, na ilikuwa ni mara tu baada ya kutua hapa nchini. Ameandika Bernard Morrison amesaini Yanga Juni 29, 2022. Taarifa kutoka kwa watu wa karibu ndani ya Yanga imethibitisha hilo kwa Morrison ni green and yellow, hii ikiwa imeandikwa hadharani na moja kwa moja katika taarifa ambazo sisi binafsi pia tumethibitisha hilo kwamba tayari amekwisha kusaini na hivyo atarejea kwao mpaka pale atakapotangazwa rasmi na kurejea tena ama kuja kujiunga rasmi na klabu ya Young Africans ifikapo Agasti 14, ambako huenda akatangazwa 15 Agasti, na hilo ndilo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa na baadhi ya mashabiki. Lakini pia kudhibiti hilo kupitia kwenye kurasa mbalimbali za baadhi ya wahusika wa Young Africans kama Haji Manara alikuwa ameandika pia baadhi ya jumbe ambazo zinaashiria kwamba Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa nao katika msimu wa 22-23 na mahususi katika michuano ya kimataifa ambayo watashiriki kama mabingwa wa ligi kuu msimu wa 21-22 ambao wametangazwa rasmi na kabidhi ya kombe, na hivyo watacheza mchezo wao wa fainali dhidi ya Coastal Union wa Azam Sports Federation Cup tarehe 2 kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kulutu. Maandalizi pia uwanja ukionekana kuwa amekamilika, na hivyo wataingia jijini Arusha maandalizi ya mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa kila kitu kinasubiriwa kuweza kushuhudiwa kitakuwaje, hali itakwendaje. Andikia maoni yako hapa, mtazamo wako na kile ambacho unafikiri kuhusu taarifa ya Bernard Morrison kujiunga tena Young Africans, klabu yake ya kwanza nchini Tanzania alipojiunga nayo kabla ya baadaye kutimkia katika klabu ya Simba Sports Club.